Halmashauri ya Baraza Kuu la BAKWATA wilaya ya Arumeru. Nashukuru leo kufanya ziara Ngaramtoni, kufika sehemu ya machinjio, lakini pia kukagua mradi wa maduka ambayo yanaanza kujengwa hapa msikiti wa Ijumaa Ngaramtoni. Kwa kweli niwapongeze sana Waislamu kwa kuwekeza mbele ya Mungu, na niwaombe wahisani wote na wadau waliunge mkono hili, sababu ni jambo lenye heri na ni jambo ambalo unalifanya hapa duniani leo na kesho utapata malipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kipekee kama mnavyoona haya maduka ni maduka ambayo yatasaidia kuendesha Uislamu hapa Ngaramtoni. Na maana kama duka moja litapangishwa shilingi labda 50,000 ama shilingi 40,000, kutakuwa kuna uwezo wa kumlipa imamu, kutakuwa na uwezo wa kuwasaidia watoto yatima, kutakuwa na uwezo wa kuwasaidia wamama wajane. Lakini pia kuna maradhi ambayo hatuombei lakini yanampata mwanadamu haina yoyote. Kwa hiyo leo ikatokea mtu anaumwa, basi tuna uwezo wa kubisha mlango mmoja hapa tukachukua 200 kuweza kusaidia au kumsaidia mgonjwa wetu. Kwa kifupi ni washukuru sana kwanza nyinyi pekee waandishi wa habari kwa kutoa ushirikiano kwa siku ya leo, siku ya Alhamisi ambayo mimi kwa upande wangu naika ni siku ya muhimu sana kwangu kama kiongozi wa dini kutembelea miradi ambayo inaendelea katika wilaya yangu ya Arumeru. Lakini kipekee ni mshukuru mkuu wa wilaya ya Arumeru kwa ushirikiano mkubwa anaotoa ndani ya Baraza Kuu la BAKWATA na kwa kulitambua au kutambua chombo hichi. Lakini pia ni mshukuru mkuu wa wilaya ya Arumeru pia kwa kuonyesha umoja wa kipekee na kwa kujali amani ya wakazi wa wilaya ya Arumeru. Na nizidi kusema ni kiongozi ambaye ana kila sababu ya kuigwa, kwamba anajali na anaheshimu viongozi wa dini. Hata ziara hii ana taarifa hiyo na naamini ametupa ushirikiano wa kutosha. Lakini kipekee pia nishukuru jeshi la polisi ambalo linazidi kutoa heshima ya pekee kwa viongozi wa dini katika wilaya yetu ya Arumeru. Na nisiache kusema neno moja, tunamshukuru sana OCD ndugu yangu Jumanne kwa ushirikiano mkubwa anaotoa kwa vyombo vya dini ama taasisi za dini ambazo ziko katika wilaya yetu ya Arumeru. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mali ya Waislamu. Lakini pale pia tumechimba kisima cha maji. Hatujafika ukiona kuna kisima cha maji kimechimba. Kusema na kuiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, hichi ni kisima ambacho Waislamu wamechimba. Lakini kwa kuwa maji haya yatatumika kwa